Zitakuwa bayana siri.
Kuna changamoto mbalimbali kuhusiana na suala zima la hijabu. Mabinti wana mambo mengi, wana changamoto nyingi, lakini vile vile wana mahitaji mengi. Kwa hiyo nilivyokaa nikiwa kama mwenyekiti wa idara ya wanawake, nikatafakari pamoja na viongozi wenzangu nini tufanye ili walau kuweza kupunguza changamoto hizo. Kwa nikaja na wazo la kuanzisha kapu la hijabu. Kapu hili la hijabu nilianzisha kwa levo ya mkoa, ambalo lengo lake ni kuwakusanya wadau mbalimbali, wawe Waislamu na hata ambao si Waislamu, lakini wale ambao wana nia njema, lakini vile vile wanathamini na wako tayari kuwasaidia wanafunzi wa kike ili kuweza kutatua kwanza changamoto ya wao kukosa hijabu. Lakini vile vile kama tunavyojua, mama yoyote akienda sokoni kwenye kapu lake atasema ataenda kununua nyanya, lakini akifika sokoni atakuta kitunguu atatia, atakuta hoho atatia. Kwa hiyo kapu letu la hijabu halijajihusisha moja kwa moja na hijabu peke yake. Kapu letu la hijabu limebeba ile taswira nzima ya stara kwa binti wa Kiislamu. Kwa hiyo stara, kwa maana changamoto yoyote ambayo binti wa Kiislamu anayo, ambayo kwa hiyo changamoto huenda ikamzuia yeye au ikawa ni kikwazo kwa binti huyo yeye kuendelea na masomo yake au kupata changamoto yoyote ambayo itamwathiri katika namna moja ama nyingine, basi kapu hilo la hijabu tuliliandaa kwa lengo la kutatua changamoto hizo. Na alhamdulillah nimepata watu mbalimbali wameweza kutusapoti katika kapu hilo la hijabu. Kwa kapu letu la hijabu tunajumuisha vitabu vya Islamic knowledge, tunajumuisha taulo za kike, lakini vile vile tunajumuisha na hijabu zenyewe kwa maana za kuweza kuwavisha kina nani, wanafunzi na vijana wa Kiislamu. Hilo ndio kapu letu. Sasa nimekuja na hijabu chache hapa, lakini kabla sijalitoa nipende kutoa shukrani kwa wadau wote ambao wameweza kuchangia. Hijabu tumebeba chache kama sampo ya uzinduzi, lakini vile vile nikiri kupokea hijabu 50 kutoka kwa Mheshimiwa Ali Makoa ambaye ni mbunge wa hapa Kondoa, naye pia ameweza kuniunga mkono katika kapu hilo la hijabu. Lakini vile vile nimepata support kutoka kwa shehe wetu wa mkoa, naye vile vile ametuahidi kutupatia vitabu vya Islamic knowledge na vile vile hijabu takribani 50 katika kapu hilo. Lakini vile vile wadau wengine mbalimbali wameweza kuchangia katika michango ya kila wiki. Siku ya Ijumaa huwa tunafungua kapu letu, kwa maana inapoingia ile Alhamisi jioni, basi tunaashumu kwamba ama ndio mafundisho yetu ya dini yanasema kwamba Ijumaa imeingia. Sasa badala ya zile sadaka kuzipeleka zote msikitini, na sisi kina mama ama wadada na wanafunzi wa Kiislamu tumesema tuimege katika ile ile sadaka tuitie katika kapu letu ili kuweza kutatua changamoto za mabinti wenzetu. Kwa kaka zetu wanaume, anamaanisha baba zetu, kaka zetu, wajomba zetu na kadhalika, watu wa jinsia ya kiume. Suala zima la hijabu leo limezungumziwa na limeibeba taswira kama hii hijabu inawahusu wanawake, lakini hijabu ipo kwa pande zote, kwa sababu hijabu sio tu vazi, hijabu ni pamoja na matendo. Kwa hivyo niwaombe nyinyi, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia na amewathibitisha kuwa nyinyi ndio viongozi wetu sisi, basi mkawe viongozi wazuri, kwa maana mkatuongoze sisi katika kulivaa vazi hili, mkatuongoze sisi katika yale ambayo yanampendeza Allah Tabaraka wa Taala, na msiwe nyinyi ndio vinara wa kuwavua mabinti hijabu kwa kuwashawishi na vitu vidogo vidogo, kwa kuangalia tu wana changamoto mbalimbali. Mkitumia hivyo mtakuwa mmetumia nafasi yenu vibaya, na Allah Tabaraka wa Taala ataenda kuwaepusha. Naombea kwa Allah aweze kuwahifadhi na jambo hilo. Mwisho kabisa, nawashukuruni sana na arudisha maiki hii kwa MC. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye mapungufu tunaomba tusamehe.